Promover TV, a home of testimonies.
Karibu sana kwenye darasa kubwa la ushuhuda. Tunajifunza mambo mengi kupitia darasa hili, na mara zote tunakuwa na wageni ambao wanakuja kutueleza mapito yao, shuhuda na yale ambayo tunaamini yanakuwa yanatujenga katika safari zetu za imani. Leo ni siku nyingine nzuri kabisa, niko na mtumishi mmoja wa Mungu hapa ambaye ana ushuhuda wake, mapito aliyoyapitia yana ushuhuda mkubwa ambao naamini utakujenga, utakubariki. Tumesafiri Promover TV mpaka Kahama nchini Tanzania na mpaka tumefanikiwa kukutana na huyu mtumishi wa Mungu. Ana mengi ya kutueleza historia. Kwa sasa ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, lakini kabla ya hapo amepitia mambo mengi, uchawi, masuala mengine mengi, mapito ambayo naamini ukiyasikia yatakujenga sana. Mimi ambaye nakualika katika darasa hili, jina langu ni Jacktan Msafiri, lakini yule ambaye yuko nyuma ya kamera, mwongozaji wa picha na sauti ni Eric Audax. Karibu tuende wote. Basi ni wasaa mzuri kwa ajili ya kuweza kusikiliza kile ambacho nimemweleza hapa msikilizaji na mtazamaji. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Habari za uzima?
Mshukuru Mungu tuko salama.
Ndiyo, ndiyo.
Yes.
Habari za, umesema ni kanisa linaitwa
Kanisa hilo Baptisti liko.
Baptisti, eneo
Yes. Eneo la Sungamile, wilaya moja Msalala.
Sungamile, Msalala.
Yes.
Sawa, ndipo tupo hapo leo na mtumishi wa Mungu ndo huyu hapa. Tukufahamu majina yako alafu twende kwenye ushuhuda.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Daudi Masele Msemakweli.
Daudi Masele, msema kweli.
Msemakweli. Yes.
Jina la mwisho tu linaonesha kabisa kila ambacho mtumishi atasema hapa leo ni cha kweli kabisa. Msema kweli. Sawa. Haya, tuko tayari kusikia kuhusiana na tukufahamu ushuhuda wako, mapito yako, tujifunze kupitia hicho. Karibu sana.
Nashukuru ndugu mtazamaji. Mimi ni kabila langu ni Msukuma. Nimezaliwa katika familia kati ya watoto 8, mimi ni wa kwanza. Mama yangu ni Msukuma, baba yangu ni Msukuma. Nimekuwa kwa mama baada ya kuzaliwa, nimekaa miaka 2 kwa mama yangu mzazi. Bibi akawa amenichukua kunihifadhi nyumbani kwake. Nimekaa na bibi yangu nikiwa na miaka 2, watatu, wanne. Baadaye bibi yangu alikuwa na tabia moja ya uchawi. Sasa akawa ananifanyia mimi katika mazingira ya uchawi. Kwa hiyo ameanza kunifanyia bado mtoto mdogo na miaka 3, 4, hatimaye naingia darasa la kwanza. Kwa hiyo nikawa na mambo ya ajabu, kanipandia roho ya ujasiri sana. Roho ambayo kweli ilinitesa hata mimi wakati mwingine, kwa sababu nilikuwa nafanya vitu ambavyo wakati mwingine ukifanya unaumia kwamba ili kwa nini nimefanya hili kweli mimi kweli. Wakati mwingine napanda fisi, mnaenda center
Kwa bibi yako alikuwa ni mchawi.
sana. Kwa na mimi akawekeza uchawi wake kwangu.
Na pale nyumbani mlikuwa mnakaa watu wangapi?
Tulikuwa na bibi na babu, ila baba hakujua kama ni mchawi bibi ya bibi.
Bibi na babu. Watoto?
Watoto walikuwa wameshakaa kwenye miji yao kila mmoja.
Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa kwa peke yake pale kama mjukuu.
Kama mjukuu. Yeah, yes, mjukuu.
Na wakati huo ulikuwa na umri gani?
Miaka 4.
Miaka 4.
4. Kwa hiyo nimeanza kupata ufahamu wa kufanya kazi hapa na pale. Ila nimeanza kupanda fisi nikiwa na miaka 6.
Miaka 6. Kwa hiyo ilianzaje mara ya kwanza mpaka ukajua bibi ni mchawi? Na
Bibi siku moja nikiwa mle ndani, niliona majitu ma mtu na manywele marefu. Kajua hii bibi nini, akaniambia akanifanyia hivyo. Nikawa kimya, sikujua, akawa mkali kabisa kabisa, uwe na siri. Ni kweli nikawa na siri, tukawa tunakula nyama kila wakati, sioni mbuzi kuchinjwa hapo. Sasa vipi vipi bibi? Anasema mawindo na yani kuna fisi ambayo ilikuwa ndani, waenda kutafuta kule. Wanachukua mbuzi za watu kama vile imeliwa na fisi, kumbe fisi mtu ambaye alikuwa anafukua kwenye familia yetu. Kwa hiyo 6 alikuwa mle ndani.
ndani kulikuwa na fisi. Fisi 6. Walikuwa wanaonekana kabisa kwa macho.
Kwa mimi nawaona na bibi, wengine wote hawaoni.
Kwa hao ndio walikuwa wanaenda kuwinda.
Kuwinda naleta. Yaani kwetu ilikuwa ni nyama kila wakati.
Mnakula nyama za mbuzi, za ng'ombe.
Nyama tu. Mbuzi, hasa mbuzi na kondoo.
Kwa yani hapo kwa ilikuwa kwamba wanakamatwaje? Fisi wanakamata vipi alafu wanamleta mbuzi?
Anawaachia baba bibi, wanaenda kuwinda. Maana wamesha kuona maelekezo. Maana mwingine alikuwa tayari amewekewa hilizi anatembea nayo. Na mwingine alikuwa tayari anamiliki simu. Kwa hiyo kama wasana ambao anafanyika na bibi, pana mimi nashindwa kuelewa wakati mwingine. Lakini nielewa baada ya kuzama kwenye uchawi na mimi. Kwa anaenda kuleta kule mbuzi anamkamata kule anamleta amembeba mgongoni mpaka ndani. Tuanze tu kuchuna sasa, kuchuna wale wanaita misukule. Kazi sasa wanaanza kufanyaje, kumuandaa, kumchuna. Tunatumia kwenye familia. Na
Kwa kulikuwa na watu wengine mle ndani,
ambao babu hawaoni, hawana mimi na bibi.
babu hawaoni na ni wewe na bibi unaona.
Yes. Yes, yes.
Watu wa aina gani hao?
Ni unadamu kabisa. Wengine kulikuwa na majirani walifariki wakazikwa. Lakini nilikuwa nafahamu kwamba ni fulani kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kuona mimi sasa. Kwa hiyo nilikuwa mle ndani na wafahamu wengine huyu ni fulani, majina nilikuwa nawajua majina yao. Kwa hiyo tumekaa nao muda mle ndani muda mrefu. Nilikuwa natisha kwanza kuwaona tu, nilikuwa naogopa mara ya kwanza mimi kuwaona. Kwa hiyo ilikuwa ni hofu kwa kweli, si utani yani. Baadaye mimi nilizoea tu ya mazingira. Baada ya kuzoea
Ilikuwa ni mazingira ya wapi? Kijiji gani? Wapi?
kijiji ambacho kilikuwa kinaitwa Diamalagwa. Diamalagwa, wilaya moja Nzega.
Diamalagwa, Nzega huko Tabora.
Yes, Tabora.
Okay.
Kile kijiji ni hatari kweli, kulikuwa kufa watu ovyo ovyo tu bila taarifa yani. Alafu ndio amekufa. Bibi alikuwa na roho ambayo sio ya huruma ukweli. Na mimi roho yanipandia mpaka naingia darasa la kwanza, bado na roho ile mbaya yani, nibatesa pale shuleni, walimu kiburi cha kutosha. Sifundishiki, maana nimekalia tu kile kiburi cha bibi kwamba akinipiga tu mwalimu na msonta. Na kweli tukio moja ambayo mimi niuma sana ni pale mwalimu aliponiadhibu kwa kuchelewa shule. Alafu nikamwambia mwalimu, utaniona saa kesho. Akalala nje, tukamtoa nje na bibi. Mwalimu yule aliniogopa sana.
Mlimtoaje nje?
Tulienda usiku kama watu watatu. Tukaenda kwa njia za miujiza. Tumefika pale tukaingia, tukambeba kitanda chake, tukamweka nje na ile mamitunga yetu yale mamsukule yale. Tukamweka pale nje. Kwa amekaa hapo nje, wakamuona asubuhi walimu wenzie na wanafunzi. Yaani hapo ndio walimwamsha akaamka, ndio akaenda darasani. Lakini alijua tu kwamba ni huyu.
Kwa hiyo alilala bila kujitambua mpaka asubuhi, na mke wake mlimtoa.
Mpaka asubuhi na mke wake. Yeah.
Kwa hiyo adhabu yao ilikuwa ni kuwalaza tu nje.
Yaani kunikosea tu. Kwa hiyo ilikuwa roho ambayo ilikuwa ni huduma wakati mwingine. Na ndio maana hata elimu wakati mwingine ilikuwa ni ngumu kwangu kuelewa zaidi, kwa sababu nilikalia kiburi cha uchawi. Tukaendelea na hiyo hali na ikafika mahali bibi akaniambia sasa, nimefika darasa wakati darasa la sita. Akaniambia bibi, sasa wewe nataka sasa wewe upandishwe uwe kiongozi mkubwa kwenye uchawi. Nikamwambia kwa njia ipi za bibi? Hivi tayari sasa ameshanifunza, ameshajua kuendesha pisi, kunyanyasa watu, kutesa watu, kiburi cha mtaani. Kile tayari leo nimfanyizie huyu namfanyizia. Nishawahi kumfanyia binti mmoja ambaye ni binti ambaye nilimpenda sana akanikataa kwa sababu ya maisha yetu magumu. Nikamfanyia madawa, bahati mbaya binti wa watu akafariki.
Sasa darasa la sita umeanza kupenda kweli jamani,
Yes, mtu ndio kipindi tulikuwa tunaingia watu wakubwa.
eh?
Tumeingia sasa kipindi tulikuwa tunaingia darasa watu wakubwa kipindi hicho.
Kwa hiyo ulikuwa tayari uko kwenye umri wa
Tayari kabisa miaka 16.
16.
Tayari kabisa.
Sawa. Kwa hiyo hizi kazi ambazo ulikuwa unazifanya hizi za ushirikina, ulikuwa unafanya wewe na bibi yako tu ama mlikuwa ni kikundi kikubwa?
Kulikuwa na timu pale kijijini, timu ya watu ambao nilipewa sijui dawa gani, yani nikawa na siri. Fanya kutoa ya siri. Yaani kulikuwa na wachawi wengi tu, tunakaa vikao na ikafika mahali mimi nikasema kwamba na mimi sasa nipewe cheo pale kijijini, ili na mimi niende mikoani sasa kwa kupanda ungo, niachane masuala ya afisi. Nipandishe nenda panda ungo. Sasa akaniambia sasa cha kufanya hapa.
Kurudi kwa yule binti ulimfanyaje alivyokataa?
Yule binti bibi nilimwambia hivi, huyo huyo amnifanyia hivi, tukana yani nilikuwa naongea uongo wala nitukana amekataa tu. Ah, mfanyie tu hivi. Nikamfanyizia, tukamuua, wakazika kitu ambacho sio sahihi. Akawa anakaa kwetu yani namchezea kama msukule.
Kwa hiyo mlimchukua kichawi, ilikuwaje?
Kichawi. Lakini ila walizika hao.
Walizika kabisa.
Walizika kabisa, ni mgomba tu lakini.
Hivi vitu unajua tumewahi kuvieleza hapa kwa wasikilizaji na watazamaji, na wengi hawafahamu, wengi wanaona kama ni vitu ambavyo haviwezekani ama havipo vya kufikirika, hawaviamini. Hebu unaweza ukaeleza kidogo tu hapa, mlifanya prosesi gani mpaka huyo mtu kufariki wakati mkamchukua afu ikaonekana amefariki kweli, ilikuwaje?
Yes, huwa tunafanya hivi. Kwanza unaandaa mazingira, unampiga kafimbo, anajisikia anaenda nyumbani anasikia ka kichwa. Ni kweli kabisa anaumwa kichwa. Lakini kichwa kile sio cha mauti kwa kwetu sisi. Ila tu kuwatesa familia juu kwamba ameugua kichwa, anateseka anateseka anateseka, baadaye nikifika wakati sasa nataka kumchukua.
Huwa hatumchukui hivi hivi. Akifa hapo, wanabaki kitandani hapo, unaona kwamba wao ni marehemu, lakini amekaa kwenye kona tu mpaka wazike ndio tumtoe. Maana hapo ni mwiko, mchawi hawezi kutoa mtu kama hujazika.
Hajazikwa.
Huo ni mwiko. Lazima mpaka mzike ndio tufanyaje? Tumtoe mtu wetu tuendelee nyumbani. Kama hajazika, yumo tu mnaenda kwenye kona. Anakaa kwenye kona ya nyumba, ndio tunapaki hapo. Kama tumemkupatia njiani, tunamfunga kwenye mti mpaka wazike ndio tunamchukua tunampeleka nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa ni njia hiyo ambayo tunafanya kipindi hicho.
Na anazikwa pale. Kwa hiyo mbona mwili unaonekana ni fulani yuko hapo? Ni nini kinakuwa pale?
Tunatengeneza migomba. Tunatumia migomba, wengine wanatumia mbwa. Tengeneza mgomba ambao unakaa, yani kuna dawa fulani ambayo inawekwa unapaka machoni, unaona kama vile mwanadamu tu, kumbe sio mwanadamu. Dawa fulani ambayo inatengenezwa kwa hiyo ni mgomba, unaona kama ni mwanadamu. Kumbe sio, yani ni dawa ambayo inaitwa ya kuficha macho yao wasione. Wanaona kama ni mwanadamu, kumbe sio na mwanadamu. Ndio tunaona dawa ya jinsi hiyo.
Okay. Sawa. Kwa hiyo asipokuwa amewekwa nyuma ya mlango huko hamwezi kumchukua ama?
Sio rahisi. Maana sisi ndio mwiko wetu mpaka akae kwenye kona ya mlango, kwenye kona ya nyumba yote ile. Sio mlango, kwenye kona tu yote, kwenye nyumba una kona, naweka kwenye kona hapo mpaka tuzike. Na nimekuta wazee wa bibi huwa wakae kwenye kona mwiko, maana najua kuna kitu. Huwa wakae bibi kwenye zengo, huwa sio rahisi kukaa kwenye kona. So ni eneo ambalo ni hatari. Yes.
Na wanaokuwa wanajua huo mchezo kwamba kuna mchezo umefanyika hapa, wanakuwa wanafanya matukio gani pale? Matukio gani yanakuwa yanaendelea yasiyo ya kawaida kwenye mazishi?
Pale kwenye mazishi. Ili kujua kwamba si rahisi kujua wao. Tunajua sisi wachawi kwa wachawi.
Walioshiriki sasa, na wao wanakuwa wanashiriki tu kawaida na wanaomboleza ama wanafanya vitu vingine vya ajabu.
Tunayoshiriki tunajua kwamba na kulia juu. Na wanafanya kila kitu, maombolezo na nini, na kulia juu. Na nini na kilio juu zinaendelea kama vile tumesomeka sana, kumbe sivyo ndivyo. Wakati mwingine anaweza kuwa mhusika hapo ya familia na yeye ajifanya iko kama vile huyu mtu amemuuma sana, kumbe wakati ndiye wakati 100% ndiye afanyaje amehusika. Ila lazima aonyeshe ushirikiano kwamba na yeye ameumia. Matukio hawezi kufanya matukio ya hadhara kwa sababu watajua wananzengo watakumaliza. Kwa hiyo inakuwa serious kama na wewe ufanyaje, na wewe umeumia. Yes.
Kwa hiyo mkamchukua
Tukamchukua akakaa kama msukule wengine pale nyumbani. Tumekaa naye mle ndani muda mrefu, na baadaye
na anakuwa anafanya nini sasa ndani huko?
kuna kazi za kufanya, kuna shambani. Unaona, unaweza kushangaa bibi mmoja ana shamba dogo, ana shamba kubwa lakini analima peke yake. Sio peke yake. Kuna watu ambao wanamsaidia ambao sisi watu wengine hawaoni kwa macho. Unapiga shughuli kama kawaida. Shamba dogo anapanda lakini shamba kubwa anapanda lakini mtu mmoja anapanda lakini ni eneo kubwa ambalo limepandwa kwa mtu mmoja. Ila kwa macho ya kawaida unaona kwamba ni mtu mmoja, kumbe sivyo ndivyo.
Kazi yao inakuwa ni kufanya shughuli kwa faida yenu nyie.
Shughuli za hapo hata pia faida, najua kitu cha ambacho Mungu akimpendezi mara nyingi siona faida yoyote kweli mimi. Ni kuwatesa tu hao watu. Maana yake hata mazao ni yale unapata raia wengine, uwezo uzidi wapi, maisha ni yale yale magumu tu. Kwa sioni, yani ni kama tu ufahari fulani ambao tunaonyesha kwa watu, lakini haina faida yoyote. Ni mateso tu.
Na walikuwepo wengine ambao walikuwa wanashindikana kuchukuliwa, mkijaribu kuwachukua msukule wanashindikana.
Walikuwepo hasa watumishi wa Mungu. Tulikuwa tunaogopa sana maeneo hayo.
Kwa nini?
Nilienda siku moja na bibi. Yani labda nieleze kwanza kabla ya kufika siku hiyo kwamba kuna wakati ambako bibi aliniambia nipandishwe cheo.
Sawa, basi sawa. Ya.
Sababu ya kupandishwa cheo sasa akaniambia sasa nimuue nani? Baba yangu mzazi. Nimalize ili kusudi nipandishwe cheo niwe napanda nini? Ungo. Ilikuwa ngumu kwa sababu nilikuwa dawa ndani yangu ya moyoni mwangu, nikawa ni kama kitu cha kawaida tu. Nikajaa ujasiri kweli nikafanya hivyo. Yeye yani tulimmaliza, sio kwa tena kwa tena awe nani? Awe msukule. Yani yeye tulifanya kabisa, tulimuua kabisa kweli kweli, yani yeye. Tukawa tumemaliza baba yangu, akawa amekufa baba yangu. Baada ya kifo cha baba yangu, ukweli moyo wangu uliumia sana. Sijui roho gani iliyokuja ndani yangu baada ya mazishi ya baba yangu. Moyo wangu uliumia sana. Na mpaka sasa nakumbuka tukio hilo, moyo wangu unalia. Baba yangu alipotea nilikuwa mtoto mdogo sana. Moyo wangu huwa unatoa machozi kila wakati kwa tukio. Ni tukio ambalo lilikuwa zito katika maisha yangu, sitalisahau kweli. Baba yangu akawa tumemzika, tumemaliza mazishi. Baada ya kumaliza mazishi hayo, tukaendelea na huduma za kawaida. Shida iliyokuwa sasa, kulikuwa na ugomvi kati ya mchungaji na bibi yangu katika mpaka
Na huyo bibi alikuwa kizaa mama kizaa baba.
kizaa mama yangu mzazi. Zangu mama yangu mzazi. Shida iliyokuja ni hii hapa sasa.
Bibi alikuwa na ugomvi na mchungaji kwa ajili ya mpaka wa eneo, kwa sababu eneo lake lilikuwa karibu na eneo la kanisa. Sasa bibi alikuwa anaingia makusudi tu. Kwa hiyo mchungaji akawa mkali kabisa. Sasa mchungaji anatuambia mimi sitishi nini. Sasa bibi akataka atumie mamlaka yake ya uchawi kwenda kwa mchungaji. Ukweli bibi alikwama na ungo wake, akaanguka hapo. Baada ya kuanguka hapo, wananzengo walizagaa. Ilikuwa ni tukio la ajabu sana ambao moyo wangu uliniuma kwamba hii kazi nafanya kumbe sio kazi nzuri. Baada hapo ilikuwa mwaka 2002.
Kama mwaka gani hiyo? 2002.
2002 hapo Lyamalagwa.
Kijiji gani? Nyamalagwa.
Ye, ni tukio kabisa lilitokea kabisa ile mpaka jijini fahamu.
Nzega huko.
Nzega hapo.
Okay.
Wananzengo wakaja wakatamani kummaliza bibi. Bahati nzuri serikali ikaingilia wakamwacha kumpiga. Ikawa amekuwa hata amerudi nyumbani, lakini kumbe ameathirika. Tulikuwa tukienda familia za mchungaji, unaona moto kama radi, mnapigwa, mnaangukia mbali. Ilikuwa ni shida kwa wachungaji tu, hakuna kwingine, si shida ngumu. Tukienda kwa mtu ambaye ana dawa za kienyeji tu, tukishindwa tunaagiza majeshi toka Kigoma ama Tanga, yanakuja ambayo na nguvu, lazima mtu tummalize. Ndio kazi ambayo tunafanya kila wakati. Ila kwa wachungaji, bibi yangu alifia kwa mchungaji kweli kabisa.
Kwenye hilo tukio ama hapo ilikuwa kwenye tukio lingine sasa?
Hilo hilo tukio, maana baada ya kupigwa hiyo shoti, ni shoti kama ya radi tulivyoiona inapiga ikampiga, halafu bibi akaanguka chini kutoka juu ya ungo. Baada ya kuanguka juu ya ungo, kumbe akawa ameumia tayari, akaanza kuugua tangu hapo. Tumempeleka hospitali wapi hakupona, na baadaye bibi alifariki kupitia hiyo tukio. Mimi nikawa na hasira sasa,
Na kipindi hicho ulikuwa tayari umeshapanda cheo.
tayari nimeshaua baba.
Baada ya kuwa baba ulipanda cheo tayari.
Nilipanda chini, nilikuwa natembea mkoani, kwa naenda kuhakikisha wana kijiji, naenda mkoani kukutana na watu, nishawahi kwenda mpaka Kigoma. Kigoma ndio eneo ambalo linaongoza kwa uchawi sana. Kwa hiyo naenda mpaka tunakutana kwa wachawi, mnakaa, tunakaa maeneo yetu sasa sisi sio mpaka maeneo ya kukutana na watu. Kwa vikao zaidi ni kuhakikisha tunafanya mambo matukio makubwa makubwa, yaani kuhakikisha tunamaliza watu.
Mnafanya nini zaidi huko?
Hasa tulikuwa na mpango mkubwa wa kuingia makanisani, lakini hakuna aliyesema ameshinda. Kwa wachungaji hakuna aliyesema ameshinda. Kila alisema mimi nimepigwa shoti, mimi nilikuwa hivi. Kwa hiyo tulishindwa kuelewa hapo kulikuwa na nguvu gani kipindi hicho. Kulikuwa na nini kilichoendelea mahali pale. Hilo ndio tukio ambalo nilikuwa naona kwamba kabisa bibi yangu kumbe, na bibi wakati anafariki aliniambia hivi, usijaribu mtoto wangu kwenda kwenye familia za wachungaji ama kwa mlokole yoyote ambaye amekomaa. Kulikuwa na mbinu tuliyokuwa tunatumia. Kama mlokole amesimama, mchungaji amesimama, tunamtafutia chanzo ili aingie makwazo, na mara nyingi tulikuwa tunaweza. Akiingia makwazo, mara nyingi nahisi hata Mungu wao alikuwa anakaa pembeni. Tunawachukua.
Kwa unaweka vikwazo kama kwa mfano
Tunamkwaza makusudi. Mfano kama nilivyotoa mara kwanza kwamba mpaka eneo lako liko hapa. Kwa hiyo mimi nalima mpaka kwenye shamba lako. Unichokoza pale tuanze ugomvi. Tayari hapo utaingia hasira, utanishtaki, hapo mimi napenyezea hapo hapo.
unapata sababu tayari.
Tayari makosa ndio utaingia hasira. Mpaka utumie njia hiyo, lakini bila njia hiyo huwezi mtu kumchukua kwa familia mchungaji, hata mtoto huwezi kuchukua. Ilikuwa ni ngumu sana sana. Kwa hiyo tuliendelea na hali hiyo, na mimi sikafika wakati sasa bibi alinionya kwamba usiende kwa wachungaji, lakini kwa sababu ya machungu ya bibi yangu kufariki, nimekosa kocha ambaye kwa ni kochi, nitafanya nini? Ilikuwa ni upweke. Kwa nikaanza kisirani na mchungaji.
Sawa, kabla ya kwenda kwa mchungaji huko, maisha yaliendaje kwanza na bibi ambaye alikuwa ndio kocha wako pale nyumbani, ndio na uchawi kama hivyo, na familia ni wewe na babu, sasa umebaki pale. Maisha ya nyumbani yalikuwaje?
Ukweli ilikuwa ni magumu sana. Nilipita wakati mgumu, na bado hata misukule hii kuiendesha ilikuwa ni shida kwangu.
Na shule unasoma kipindi hicho?
Nimeshamaliza meza shule 1997, na matukio ya shuleni mengi ambayo niliyafanya. La mwisho kufanya kwa sherehe yetu ya darasa la 7, tuliwabadilishia nyama ya ng'ombe tukawaletea nyama ya punda.
Kwenye mahafali
Yes, hilo ndio tukio kubwa ambalo nilifanya pale shuleni. Kuwabadilishia nyama ya ng'ombe kuwaletea nyama ya punda. Nyama ikaenda nyumbani.
na wakala nyama ya punda.
Walihalisha sana wengi wao, waliteseka sana.
Kwa nini mlifanya hivi? Ilikuwaje yani? Kwa nini sababu yani kulikuwa na, kwa nini ilikuwa hivyo? Na ni shule yako kabisa yani?
Sababu ni tamaa tu ya nyama. Tamaa ya nyama, sababu sisi tulikuwa na sherehe ya wachawi.
Kwa sasa hatuna fedha ya kununua tena ng'ombe. Kwa hiyo tukaona tutumie nafasi hii. Maana mara nyingi fisi kuliua ni ng'ombe ni ngumu sana.
Kufanyaje?
Ng'ombe kulichukua sio rahisi.
Kubeba ile ng'ombe sio rahisi.
Kwa hiyo tunabeba mara nyingi mbuzi, kondoo. Sasa tukatumia nafasi sasa hiyo kubeba mamitunga yetu, yale mamsukule yetu, kwenda kubeba hizo nyama kuzileta wapi? Nyumbani. Tukawaletea yani wakati wanataka kuchinja hapo, tulifanyia hapo mabadilishano hapo hapo.
Kwa wakachinja.
Wamemlaza ng'ombe, afu ng'ombe akafuka akaanza kufuka kwenda nyumbani. Afu akalaza punda. Yes.
Kwa wao wakiendelea wanajua kabisa ni ng'ombe kabisa.
Yaani 100% walijua ni ng'ombe, ila tu matukio yaliyofuata ni kule kuharisha baada ya sherehe. Waliteseka wengine, walipoteza maisha. Sasa ulipunda mara nyingi ndio hivyo tena, sio kwa wengine ambao watumii ni kama najisi fulani watesa wao. Kuna watu watumii, lakini kwa wale ambao watumii sio hawajatumia hawajazoea ni watesa.
Okay. Sawa. Tukirejea huko sasa kwenye maisha bila bibi ilikuwaje?
Niliteseka sana ndugu yangu, ndugu zangu. Niliumia, na hapo ndio majuto yalianza kupata. Kwanza mama msukule ananiangalia mimi. Sasa masuala ya afisi yamekabidhiwa watu wengine. Kwa kilichobaki sasa ni kutafuta namna ya kuwalisha misukule. Bibi alikuwa na control nyingi ya kufanya.
Walikuwa wanakula nini?
Haya tu chakula cha kawaida, kama ni ugali ugali, kama ni wali ni wali, kama ni mihogo ni mihogo.
Anawapikia nani sasa?
Wapo mabinti mle ambao ziwachukua, wanapika kwa wao tu mle.
Yaani misukule hao hao wanapikiana wao kwa wao.
Yani vizuri tu yani. Wao wapo tu unga, na wakati mwingine unga hatuwapi, naenda kutafuta kwa watu.
Yaani vitu vyote ni vya wizi tu vya kuiba.
Yani wizi tunaenda kutafuta kwa watu, naleta mchele naleta, kama umekoboa kilo 10 unachukua kilo 3 kwako, ili usione kama zimepungua haraka, usituke haraka. Kwa nafanya tu njia hiyo.
Na babu haelewi kinachoendelea mle ndani
Babu alikuwa haelewi kabisa yani. Alikuja kuelewa tu baada ya ile shoti na zengo kuna kusala kwamba mchawi wewe mchele nini.
baada ya ile tukio.
Hapo ndipo alikuja kujua kumbe ni hili. Na mjukuu wako. Kwa hata babu ulianza kuwa beef na mimi. Japo alikuwa ananiogopa sana kwa sababu tayari aliambiwa kwamba kaka kachuka baya. Kwa alikuwa na hofu sana bina. Na kwanza nikisema kwamba kama naenda shambani staki. Hawezi kuendelea kusema chochote. Japo ni mzee. So nina kiburi cha kwamba naweza mimi ni mchawi. Tukio sasa mimi ambao ndio sasa mpaka mimi kwa kumisa kuokoka ni hili kwa baada ya kufariki bibi yangu. Na mimi nilianza kufanya visasi nimalize mchungaji. Nikaalika jamaa wa rafiki zangu wa mikoani, mchungaji wenzangu kwamba jamani, watu wa wenzangu, jamani kuna mahali sasa tumeshindwa, bibi yangu ameondoka, tufanye kila njia tuhakikishe tunamtoa huyu. Sheria ya uchawi. Mimi si ndio na bifu na mtu, watakusaidia support, lakini wewe ndio utangulia kwenda kwenye familia.
Wewe ndio unakuwa mbele.
Yes, maana wewe ndio na ugomvi. Ndugu yangu, nilipata pigo ambalo sitaisahau. Nilipata pigo ambalo sitaisahau. Zuri ndugu zangu wenzangu kama
Ulikuwa na kipindi hicho ulikuwa kama una umri gani tayari sasa hapo?
nimeshakuwa ni miaka 20.
20.
20.
Okay. Na kazi ilikuwa tayari unazifanya vizuri kabisa.
Vizuri mno yani, vizuri mno.
Ulipata kocha mwingine ama ulikuwa tayari wewe unafanya peke yako?
Walikuwepo wale ambao walitufanyia kazi. Lakini kocha kama bibi ameshapata, lakini pata wengine ambao alikuwa na rafiki zako bibi, rafiki za bibi. Kwa hiyo nimeenda pale, kilichonisaidia nilikuwa nimefunga kiunoni kamba. Huwa tunafungana kamba.
Kamba.
Maana yake kama utakuta kuna nguvu kali pale, wanakuvuta wenzako kabla ya kufika hiyo laini. Huwa tunatumia njia hizo mara nyingi. Ilikuwa tunatumia njia hizo mara nyingi wachawi, kwamba unavuta unatoka kwenye hiyo eneo kwa kamba. Maana wakisogana wenyewe wanafanyaje? Wenyewe wananasa hilo eneo. Kwa hicho ndio kinisaidia. Baada ya kufika hapo, ni kweli pastor aliniona kabisa. Nimefanikiwa kuingia mpaka ndani. Sijapata shoti yoyote. Huwa tunaingilia kwenye kona ya mlango. Na kuingia ni hivyo hivyo tu. Unainama matakoni hivi unaingia, unapita. Tumeingia humu ndio shoti katokea. Baada ya kutokea shoti, tumeenda kusema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nikaona vitu vinawaka mwilini mwangu.
Kwa hiyo vile tunaona wanaigiza igiza hawa waigizaji kwamba wachawi wanaingia kupitia kwenye kona wanageuka, vile vitu ni vya kweli kabisa.
Ni true, ni kweli mimi nimefanya.
Ndio wanafanya hivyo hivyo.
Ni 100% mpaka leo hii. Ambao ni wachawi wanafanya hivyo. Mpaka leo wanafanya. Ndio hakuna njia nyingine.
Wanapita kwenye kona.
Yao ni jao kuni kona. Hawezi kupita mlangoni moja kwa moja, sio rahisi. Na huo nao ni mwiko wao. Kwenye kona tu.
Ikawaje?
Tuweza kapia katika jina la Yesu. Nikawa naona moto na waka, moto na waka. Kilichonisaidia sauti kikaona kama mtu amekuja mweupe akaniambia usipookoka unakufa kama bibi yako. La, Sikujua ni mchungaji ni nini. Sauti itakajirudia, usipookoka unakufa kama bibi yako.
Sasa ule msaada ukamba wale kule nje ulioenda nao walikuwepo pia?
Tayari nimeshaingia ndani. Wako nje. Ila sauti walikuwa nasikia katika jina la Yesu, wako nje.
Wanasikia.
Mchungaji kwa huruma yake akasema, naomba uondoke.
Alikuona vizuri kabisa.
Huyu jamaa alikuwa na nguvu ya pekee aisee. Sijae namkumbuka.
Unamkumbuka? Ni mchungaji nani?
Naitwa mchungaji Daniel Shija.
Yuko wapi?
Yuko hapo Nzega.
Kanisa gani?
Ni kanisa la Pefa. Daniel sasa hivi kwa mzee sana, mzee sana, sijui kama anahudumu, sijui kama anahudumu. Lakini baada ya hapo nilienda kumwomba msamaha.
Okay.
Baada ya hapo nikawa nimebahatika kutoka nje, amenifungulia mlango.
Alikufungulia yeye mwenyewe?
Kwa nitoka nenda kwa jina la Yesu. Nikaenda, lakini sina nguvu. Nimeenda nalia machozi. Nimefika tena karibia na nyumbani, sauti kanijia, usipookoka unakufa kama huyu, kama bibi yako. Si bado ule ujasiri kaona kama ule maslahi tu. Lakini baada hapo niliugua sana. Kutoka tu hapo kwenye familia nikaugua sana. Mwili kwanza nimeanguka kwa ghafla, maana wakati naingia nikaanguka pale kwenye kona, yani wakati naingia pale kwenye nyumba yake, nikaanguka kwenye simenti ka. Kwa hiyo tayari hapa nikawa nimeumia na mpaka sasa hivi na alama sehemu hizi. Mpaka sasa hivi na alama, nikawa nimeanguka, nimeumia hapa.
Tuione vizuri.
Damu ikavuja sana. Sasa wakati natoka nikaenda kama vizuri nyumbani, nikawekewa bandage hapo nyumbani, nikawa kama hali inaendelea kuwa vizuri, lakini baadaye hali inaendelea kuwa mbaya sana. Mbaya mbaya mbaya. Sauti tena ikanijia, usipookoka utakufa kama bibi yako.
Sauti gani hiyo ilikuwa inakujia?
Sauti iliyokuwa inanijia kwa sababu ya kipindi hicho ni sauti ya Mungu, lakini kipindi hicho sikujua kama sauti ya Mungu. Nilijua tu miungu yangu labda inazungumza na mimi.
Ilikuwa inasikikaje? Unaweza
Yaani kwanza nilipokuwa nimekaa ndani humu, sasa unatoka kama mwanga mweupe. Usipookoka utamfuata bibi yako.
Na umewahi kusikia sauti kama hiyo kabla?
Alafu inapotea.
Ulikuwa umewahi kusikia?
Sijawahi. Mimi kabisa hata ndio bibi yangu. Lakini sasa kwa sababu ya kiburi kwamba niende kwa koke, naona hawa walikuwa hamna kitu. Sikuweza kwa kweli kwa wakati huo.
Na kwa kipindi chote hicho ukifanya matukio yote hayo tangu utotoni na mpaka umri huo, masuala ya imani ilikuwa kanisani ulikuwa hujawahi kwenda kabisa?
Sijawahi. Yaani kwanza naona kwanza watu tu, yaani pesa watu wanapoteza muda kwanza hao watu. Maana kuna wengine kwa tunawachezea kweli ambao imani zao haba. Kwa tunawatesa sana sana.
Wako kanisani na mnawachezea.
Na wengine kanisani lakini wachawi. Walikuwemo. Mabibi fulani wanaabudu lakini kumbe ni wachawi. Tulikuwa nao mnashia nao lakini wanaingia wapi? Kanisani. Kwa nilikuwa naona ni watu wa kawaida kama sisi tu hao watu. Ila sasa ukienda kwa watu ambao wana nguvu unashindwa kufanyaje? Kufikia malengo ambayo unataka.
Sasa unaposema watu wenye nguvu ni akina nani hao? Nataka kuwafahamu.
Kwa asilimia nyingi baada ya kuokoka niligundua mtu yoyote anayekaa magotini kuomba kila wakati na wakati mwingine anafunga, huyo ni mtu hatari. Huyo ni mtu hatari. Yaani mtu yoyote anayeweza kufunga, awe mchungaji awe mshirika wa kawaida, kama anaweza kuwa kujinyima na kuacha dhambi, huyo mtu ni hatari. Mchawi yoyote hamwezi, hata iwe pepo hamwezi. Kwa jinsi nilivyojifunza baada ya kuokoka.
Okay. Sawa, hebu tuendelee na ugonjwa sasa. Ulienda hospitali?
Nilienda hospitalini, kwanza nilianza kwa waganga. Nimezunguka naambiwa hamna upone na nini, kila kienda, nikapelekwa Tanga, kwa mmoja mganga, nikapelekwa mpaka Mpanda, hamna tu. Yaani gharama zilikuwa hapo, kwa cha wenzangu. Kila ukifika mkoa nakupokea. Unasafirishwa na unatibiwa, hamna. Kaenda hospitalini, nikaenda nilikuwa tu Mpanda, wakaja ile ambayo kule na yeye wanaamini mganga wao.
Kigoma ulienda?
Lakini bado hali ilikuwa ni ngumu. Anasema kwamba huyu jamaa amepigwa shoti ambayo tujui ni shoti gani. Kwa hiyo kila kifanya kila lamuni haoni kitu kinachoendelea. Naona tu kwamba huyu mtu kinachoonekana hapa tunaambiwa ni kanisa. Sasa kanisa sisi sijui ndio nini. Kila kuonyeshwa naambiwa akienda kanisani anapona. Wao huwa wanaona kila kitu. Kila kitu wanaona. Lakini sasa kiburi na wao wengine wa viongozi wakubwa hawataki kuaibishwa kwenda wapi? Kanisani, naona kama ni fedhea. Kusema hamna hamna hamna. Nikarudi nyumbani, babu akanisauli kwamba ni kwa nini mjukuu wangu usiende kumuomba mchungaji yule, pengine mchungaji yule ni mchawi sana, atakusamehe. Kwa Kwa malengo na mikakati kwamba mchungaji ni nini? Ni mchawi. Nimeenda pale kwa mchungaji, tumepelekwa. Kwanza kutembea kwa shida. Akaitwa mchungaji.
Na hapo yani sasa ulikuwa unasumbuliwa na nini hasa?
Yaani kichwa kinauma, hapa pamevimba, hapa poni. Miguu hii kutembea imeshakuwa kazi. Mguu ulikuwa ume paralyze kutembea, yani haujisikii popote mpana mkono huu. Kama vile mtu ambaye ana pressure shoti ambayo imepigwa. Kwa hiyo haikuwezekana kutembea, akaitwa mchungaji akaja. Mchungaji alikuwa ni huruma, akafika akamwambia babu, fanya lolote baba mchungaji, tutakulipa mjukuu wangu apone. Akasema mimi sina cha kufanya, kama mnaamini lipo jina la Yesu. Kwenye ugonjwa baba hakuna namna. Tulikubali. Mchungaji aanze maombi ya siku 30, akasema na dozi ya siku ngapi? 30. Hii dozi sio jepesi. Kwanza omba sala ya toba, na sala ya toba kwamba ni mtumishi. Nilipoanza kuomba sala ya toba, nilishangaa nguvu fulani imekuja, nilitiririka machozi, nikazimia muda wa nusu saa, walivyoeleza baada ya kuzinduka. Wakati huo ninaonyeshwa vitu vizuri mbinguni, amani na tawala, na naonyeshwa vitu vingine vya ajabu kwamba huku ni jehanamu, huku ni mbinguni. Kama unaamua chagua, kama ni kwenda bibi yako ameenda, bibi yako ameenda huku. Na, hapo ndipo baada ya kuzinduka ukweli nilitiririka na kuamua kumwambia ukweli mchungaji kwa yale yote kwa tunamfanyia. Kaniambia leta mavitu yako yote. Kulikuwa na maungo ungo ndani, huwa tuweki ndani. Naweka pembeni. Nikamwekea babu tu dawa kule machoni. Akaenda kutuona, babu alishangaa. Kulikuwa na mitungi ambayo imewekwa pale ya kutosha.
Mitungi ya?
Ya madawa ya kila aina. Kaenda kuletwa pale tukayachoma moto. Ukweli nilihisi kama vitu vinatoka mwilini mwangu. Nilijisikia mwepesi kwa dakika hiyo tu. Mchungaji huyu akasema naenda nyumbani, lakini kila siku nitakuja kufanya maombi muda kama huu jioni. Kila siku. Pale
Wale viumbe vipi kule ndani sasa?
wale viumbe sikumwambia ukweli. Baada hapo nilikuwa nimeficha. Pale pakuja raundi ya ngapi? Ya 4. Kwanza raundi ya hiyo baada ya maombi ya kwanza, ya pili, wakajua wachawi wenzangu kwamba jamaa ametusaliti.
Mlikuwa mnaomba maombi ya ni asubuhi ama usiku?
Alikuwa kwa kila siku jioni, maana na mishi zake.
Jioni.
Kila siku saa 11 mpaka saa 12.
Kwa muda gani? Saa 11 hadi saa 12.
Muda wa saa 1. Kuna kuja na mke wake na baadhi ya viongozi wake wa kanisani.
Walikuwa wanakuja nyumbani
Hapo hapo kwa bibi yangu pale. Kwa hiyo wanafanya maombi, wanapiga maombi. Siku ya pili wakajua wenzangu nimewasaliti. Lakini mimi huku najisikia amani kweli moyoni mwangu.
na ulianza kubadilika tayari.
Mwili najisikia uko safi. Hapa tena hapaumi, bado uvimbe. Nikaona kumbe huku ndio kwenye matumaini. Lakini wachawi wenzangu walichukia. Wakaja usiku huo huo. Walijua tu vitu vyote katika ulimwengu wa kiroho. Akasema tunahitaji watu vitu vyetu. Umechoma, hatumalizi na wewe, tunakuua. Maana umetoboa siri yetu. Wakayafungulia yale mamitunga. Toka nayo.
Wakaondoka naye.
Yale mamisukule wakaondoka nayo. Nikawa na vita tena ya kumalizwa kwa hawa wachawi wenzangu. Mungu ni Mungu, mtumishi wa Mungu. Hapo ndipo Mungu nilimwona Mungu anaweza. Niliona ndugu yangu mmoja toka kaja Kigoma. Alikuja amefura kwamba umetusaliti. Kaja na ungo pale nyumbani. Nikamuona mimi kama kumuona kama kawaida, Mungu anaonyesha kama ni hayo hapo, japo sikutumia dawa, lakini nimeona kwa sababu Mungu amenionyesha.
Alikuja kichawi yani.
Kichawi kuja kunimaliza mimi kwa sababu nimesaliti chama. Kufika hapo nyumbani ndio nikajua ile ile nguvu ambayo ilinitesa mimi na yeye kamnasa hiyo. Nikaamini kumbe huko ndio salama. Kwa yani siku ya pili tu nikajenga imani kwamba niko salama kumbe huko.
Kwa hiyo alipigwa pale naye.
Alipigwa akaanguka. Nikajiuliza nini na nini, dawa haipo. Nikajua haya ni maombi ya nani? Ya mchungaji. Mchungaji alipokuja jioni yake, kesho yake nikamweleza yote na hali halisi iliyokuwa. Baba alianza kulia tu, mtoto wangu umeokolewa, simama kwa Bwana, mtegemee Mungu. Nikaendelea hivyo kumtegemea Mungu, na baadaye nikawa imara. Jumapili iliyofuata nikaenda kanisani mwenyewe kwa miguu. Nikaenda kutoa ushuhuda mwenyewe kanisani. Ilikuwa ni ajabu, wapo walinichukia. Kwanza hata kuoa kwangu ilikuwa shida kuoa kwangu, maana niliwahi kuoa mwanamke baada ya kufikisha miaka 20, nimezalia watoto wawili akanikimbia sababu ya uchawi, akaondoka. Kwa hiyo nimeishi maisha bila mke muda mrefu, na baada ya kuokoka ndivyo nikachumbia tena upya sasa. Yes. Kwa Kwa hiyo nikaokoka kwa sababu ya mateso yangu, mateso kunaswa familia ya mchungaji, ndio nikapata wokovu wangu. Hiyo ndio namshukuru Yesu, aliingia moyoni mwangu, na kutoka hapo nikawa na mzigo wa huduma sasa na mimi kuwatembelea wachawi wenzangu, japo walikuwa hawaniamini kabisa, hata kunisogea na mimi. Lakini nashukuru Mungu, baadhi ya watu hao wameingia kanisani mpaka sasa hivi watatu.
Waliokoka watatu
Nashukuru Mungu sana. Watatu. Kila ile kwa jaribu kuja kutumwa, ananaswa, nikimwombea na mimi nilipata nguvu ya ajabu ambao
walikuwa wanakuja wanaendelea kukufuatilia tu.
walichukia muda wa miaka kama miwili nafuatiliwa. Walichukia sana sana yani. Ule tu ushuhuda kwamba ameokoka, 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 ameokoka. Amechoma vitu vyetu. Ilikuwa ni kazi. Kwa hiyo nilifuatiliwa sana kwamba nisitoe siri angalau, lakini bado walikuwa nakuja, Mungu anawashindia. Hapo ndipo Mungu nimeona kwamba Mungu hakika anaweza. Hapo ndipo wokovu wangu niendelea kanisani, nikachumbia humo kanisani, nikafunga ndoa, japo mke wangu mpaka sasa hivi alisakama sana kipindi cha nyuma kwamba umeona mchana, umeona sijui alivuma sasa. Lakini baadaye hiyo hali Mungu ameiondoa. Maana watu wanamuona Mungu kupitia wakati wale mimi. Wale ambao wananibeza kuwaombea, Mungu anawaponya. Nampa sifa Mungu kwamba Mungu hakika ameniokoa kweli. Hilo ndio jambo la msingi sana katika moyo wangu. Yes.
Sawa sawa. Mpaka kuelekea kwenye huduma ilikuwaje sasa? Sasa hivi unasema ni mchungaji wa Baptisti, ilikuwaje mpaka ukaingia huko kama mchungaji?
Baada ya hapo mchungaji yule alinilea kama mtoto wake wa nyumbani. Alinipenda sana. Hicho ndio alinitia moyo. Akaniambia, mtoto wangu sasa hivi anza kusoma Bible, usome Bible. Baada ya kukaa miaka miwili, lakini pale akaniamini mahudhurio yangu, huduma yangu, kujitoa kwangu kuombea watu, na pale kanisa akaniachana hubiri, na shule zangu zilikuwa wakati mwingine zilisababisha watu wengi waokoke. Kanisani, ongezeke kanisani, ongezeke. Sababu ya matukio yangu ya ajabu ajabu. Kwa wengine wanakuja kuna mimi tu niangalia kwamba huyu jamaa anaokoka, huyu jamaa anaokoka. Kumbe wanaponea wapi? Wanaponea humo kanisani. Kwa hiyo ndio ilikuwa nguvu. Baadaye mchungaji akanipaka Bible, nikasoma miaka miwili pale Bible pale kama Baptist pale kuna chuo cha Biblia pale. Soma miaka miwili nikahitimu, kaendelea masomo mengine, na baadaye mchungaji akaniambia sasa, mtumishi wa Mungu, kwa sababu kila kitu umepata, unaweza kufungua huduma sehemu yoyote ili tupanue kazi ya Mungu. Kipindi hicho bado niko maeneo ya huko. Nikamwambia mchungaji, nikifungua huduma hapa watu hatanielewa. Kweli jaribu mwaka mmoja, lakini nikaona watu kama hawaingii kulingana na matukio ya ajabu ajabu yale. Ndio nikahamia siku ya mbele. Nimefika pale sababu ya ile nguvu ya Mungu, Mungu anasaidia, naombea watu, watu wakaingia kanisani. Mpaka leo huduma inaendelea. Nashukuru Mungu.
Kwa mpaka sasa hivi huduma ina umri gani?
Leo ni miaka 5 mpaka sasa.
Miaka 5.
Miaka 5. Japo kijijini ndio hivyo, huduma zinakuwa na ugumu wake. Lakini huduma inaendelea.
Na kwa miaka 5 yote hii unaweza ukashuhudia nini? Umeshuhudia nini? Mungu ametenda nini juu ya huduma yake?
Cha kushukuru zaidi nilipofika maeneo hayo, kwa sababu tayari nilikuwa na uwezo wa kuwatambua wachawi. Nimekuwa kule. Kwa hiyo najua kwamba huyu ni hatua, kazi yake ni hii, kazi yake ni hii. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kuwasogea, kuwatembelea, kuwashuhudia habari njema ya Yesu Kristo. Na ni kweli Mungu aliwaleta. Na matukio ambayo niweza kusema nilikuwa na nguvu zaidi ni mchawi mmoja kufika hapo nyumbani kwangu napoishi, sababu amepandikizwa kwamba huyu alitusaliti, aje akajaribu. Alikuja akaanguka na yeye.
Ilikuwaje?
Alikuja usiku, nia yake ni kwamba animalize mimi. Ameagizwa kwamba huyo sio mtu mzuri, ajifanya mchungaji, lakini alikuwa ni wa kwetu, anatuaibisha. Kwa nendo kamfanyie vitu. Kwanza alianza bifu ya mtaani, na kuchokoza mdiani. Najua mimi nazijua mbinu za uchezaji. Nikamwambia babu, unakofanya fanya hamna, mimi nampenda Mungu na wewe nakupenda. Nimekusamehe hata kama amenikwaza zaidi. Sinajua kwamba ni mbinu ya nini hii. Nikamwambia vikwazo.
Anatafuta vikwazo ili apate sababu ya kuingilia.
Yes, hii ni nikwazike mimi niwe na hasira. Mungu akae pembeni, halafu yeye afanye kazi. Kwa nilikuwa najaribu sana kujitahidi kukwepa hiyo hasira. Na mpaka dakika hii najitahidi sana mtu kunikwaza, jua kuna sababu yake. Mtu hawezi tu kuchokoza ovyo ovyo, jua na sababu yake, anataka chanzo fulani. Mchawi hawezi kufanya uchawi bila kufanya nini? Chanzo fulani.
Lazima apate sababu.
Kwa hiyo nikaona hii, nikawa na mchenga chenga najitahidi. Kwa hiyo inabidi tu aje sasa kwa nguvu nguvu sana kwamba, lakini Mungu ni mwema, alibaki. Na uzuri hapa leo yupo kanisani. Hata dakika tukienda yupo kanisani.
Oh. Amina, amina.
Yes, hilo ndio jambo najivunia sasa. Kwamba hakika hilo ndio tukio pia ambalo lilifanya watu wa kanisani waanze kuingia. Yes.
Na kingine ni kipi ambacho unaweza ukasema umemtukuza Mungu kupitia hicho kwa umri wa miaka 5 kwenye huduma?
Yes.
Pengine labda ni miujiza tu ya kuwa na kuna njia nyingine ambayo sasa hivi wanatumia hawa wachawi kuwarushia mapepo.
Wanarusha mapepo.
Sasa kuna njia moja kama amekwaza anaweza akadondosha hata shilingi 5,000 hapa njiani, ukaokota kokota hako tayari umeshaingia, nimeshakuvaa pepo.
Aha, yani ukiokota unakuwa umeokota tayari mapepo.
Yes. Kwa vitu vya kutafuta njiani wakati mwingine uwe makini sana. Sio unachukua tu unachukua tu unachukua, hapana. Labda ikemea kwa jina la Yesu unaiweka mfukoni. Maana kuna vitu ambavyo vinatoka makusudi. Kwa hiyo hii kuna kufanya yake kwa washirika wangu kila wakati. Ukiwaombea mapepo yanalipuka natoka. Wakati mwingine afanye hivyo ili tu imani haiachi. Maana sasa kiugua kuna majina nini? Hiyo imenisumbua sana kanisani baada ya kurudi kuanza huduma hapo. Kila wakati naombea mapepo, naombea mapepo, lakini Mungu ni mwaminifu mpaka dakika hii. Hiyo hali Mungu ameshaizima kwangu. Yaani hiyo hali imeshaizima, labda awe mgeni. Nilikuwa nafanyia makusudi tu washirika wangu, nategwa mtego njiani, nilipoigundua hiyo mbinu nikaicheza kwa jinsi hiyo. Baadaye Mungu amenisaidia. Huduma inaendelea mpaka sasa.
Sawa sawa. Na ni vitu gani vingine sasa ambavyo vinaweza vikawa faida? Umeokoka na ulikuwa unashiriki katika mambo hayo, unaweza ukamweleza mtu vikawa faida kwake. Mbinu gani ambazo akiona viashiria hivi inabidi ya kazi sehemu hii? Ni vitu gani unaweza ukamwambia ambaye anafuatilia?
Mbinu kubwa zaidi ya kuwa na unampenda Yesu, mfuasi wa Yesu Kristo. Kwanza usiruhusu hasira mpaka jioni. Hata kama mtu amekukwaza, jitahidi kusamehe mapema. Ukikaa nayo hasira itakupeleka kubaya wewe.
Okay.
Lazima uwe mwepesi kusamehe. Na kuna mtu anakuchokoza kila wakati, gundua huyu ana kusudi lake. Kwa hiyo jitahidi tu kumuombea na kumpelekea habari njema ya Yesu. Wewe tu ni mtu wa maombi kila wakati, hata kama umeumizwa, ukipiga maombi tu Mungu anakupa amani sana. Japo walitaka kunivurugia huduma pale. Nilijenga jengo la tope pale. Nilipojenga jengo la tope pale, sijajua kama lilisukumwa na nguvu za giza. Tukiwa ibadani tunatoka hapa sema nyingi sisi wanatoka nje, mnapeana mikono pale nje. Likasukumwa ile jengo si la tope, likaanguka likamponda mtoto mmoja mguuni. Mguu ukawa umevunjika. Kwa hiyo hiyo tena ilileta watu kutoingia sasa kwa wasiwasi. Sasa sijajua kama kwa sababu ujenzi wa sababu la tope mpaka sasa hivi liko limebomoka pale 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 kanisa. Sijajua kama ilikuwa ni mpango tu wao au mpango tu wa Mungu.
Kwa
Ukweli baada ya sijaonyesha kama ni shida gani.
na kupitia ushuhuda ni wakasema yule mchawi, yule mchungaji atakuwa ametoa kafara. Maneno ya kutoka yale.
Na hisi malengo alikuwa ni ya kwamba afe, lakini Mungu ni mwaminifu, alimsaidia kuvunja mguu tu, na sasa hivi ameshakaa vizuri.
Amekaa vizuri.
Amekaa vizuri.
Okay.
Ameshakaa vizuri.
Sawa sawa. Aha. Na huduma hiyo sasa ambayo umeanzisha hapo, ni mambo gani mengine ambayo huwa unayafanya tofauti na pale kwenye huduma kwa ujumla yanayohusiana na huduma, ni vitu gani vingine ambavyo huwa unavifanya?
Ndio. Malengo yangu makubwa mnafanya, najitahidi kuwafundisha vijana sana ili wamtumikie Mungu. Cha mapungufu ya fedha na nini, changamoto ya eneo ambalo tulipata eneo dogo, alafu jengo ambalo lipo pale ni jengo ambalo pia la wasiwasi, watu wengine tunaabudia nje kulingana na nini, na hofu ya jengo letu la tope, hasa kipindi cha masika. Lakini huduma yangu kubwa ni kuwafundisha vijana. Natamani sana pale ningepata angalau chuo cha Biblia ili niwafundishe vijana waachane na mambo ya dunia. Mungu yupo. Na kweli Mungu mimi nimemuona kwa macho yangu mimi mwenyewe. Baada ya tukio la mchungaji lile kwenda kukwama, niliishi maisha najua uchawi ndio bingwa, kumbe sivyo ndivyo. Kumbe sivyo ndivyo. Kumbe yupo Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Miungu ipo mingi. Yesu Kristo huyo ndio Mungu wa kweli. Huyo ndio msaada wetu. Ukimfuata kwa ukamilifu, Mungu atakusaidia. Kwa malengo yangu makubwa ni pale nipate eneo angalau kubwa, nianzishe angalau ka chuo ka Biblia. Nipate na jengo la kudumu pia. Na jengo ambalo hili jengo ambalo lipo hilo kwa kweli na mashaka, sehemu nyingine imepasuka. Tulikuwa tuandishi habari baadaye, sehemu nyingine limepasuka kidogo. Kwa hiyo wakati mwingine naabudu kwa mashaka sana mahali pale. Kwa sababu ya ile kulingana na uchumi tena vijijini, staka zenyewe ndio hivyo, maisha yenyewe ndio ya chini hivyo. Nafanya sababu ya Mungu pekee. Mungu pekee ndiye anasaidia. Amina.
Kitu gani kingine ambacho kupitia mapito yako na ushuhuda kwa ujumla tunaweza tukakieleza kwamba kimekuwa ni utukufu kwa Mungu, kitu ambacho kimeonyesha kabisa kwamba jina la Yesu lina nguvu kupita majina yote katika mapito yako, ukiachilia lile tukio la Mchungaji na bibi kule kwa ujumla na tukio lako, kuna vitu gani, matukio gani mengine ambayo umekuja kuamini kwamba sasa jina pekee lenye nguvu ni jina la Yesu?
Yes.
Ni kitu gani, mambo gani mengine ambayo yanafanya useme hivyo?
Matukio ambayo ni makuu zaidi ni kule kila nikifanya huduma na kuombea watu, nashangaa Mungu anapona. Wakati kipindi hicho si nilikuwa namaliza watu, lakini leo ukimwekea mkono mtu, hata kuna wakati mkuta bibi mmoja ambaye alizidiwa sana magonjwa na wampeleka hospitalini, akapeleka akaambiwa waende Bugando, karudishwa, akaambiwa figo imefeli, asubirie tu kufa. Cha kumshangaa zaidi Mungu hicho ndicho nishangaa. Nilipoanza kumuombea, nitumie tu kanuni ya yule mchungaji kwamba maombi ya siku 30. Nilipoanza maombi ya muda mrefu, leo bibi anaenda shambani. Kwa nilimuona Mungu kweli, Mungu anaweza kuliko vitu vingine vyote. Tuling'ang'ania uchawi, vitu ambavyo vinatuletea madhambi ambayo hana maana, lakini Mungu mwenye huruma, hata daktari wa sayansi anaposhindwa, Mungu anatengeneza njia. Hapo ndipo Mungu namuona akifanya kazi na mimi kwa huduma ya maombezi, huduma kuokolea watu na kuja kwa Yesu. Hata wakati mwingine nikutana na siku moja na mganga mmoja, nilipomfika kumshuhudia pale nyumbani, na alifika akawa kama mkali fulani, maana alikuwa ni Muislamu pia. Kwa alichukia sana nilipofika pale, hata nini, nini, akataka kunirushia mimi mapepo, yale majini. Kuna namna unaporusha kwamba nitakutupia nini, kwa sababu bado nini, kwambia soma, Mungu yupo. Ni kweli wengine anawafanyizia hivyo. Alikuwa ni maarufu sana pale, anatisha kijijini kwetu, lakini kwangu kila akifanya Mungu anaonekana. Na mpaka siku moja alikuja akaniambia, mchungaji, una dawa gani? Nikamwambia sina dawa baba, nina jina la Yesu. Hata wewe kumwamini Yesu atakusaidia. Bado sasa hivi tunaendelea mazungumzo na mimi na yeye, lakini tayari ameshaona nguvu iliyoko kwangu na nguvu yake ni hafifu. Hilo ndio tukio ambalo pia najivunia kwamba Mungu ana uwezo wa hali ya juu.
Wengine wanakimbilia kwa waganga hawa kwa ajili ya kwenda kupata uponyaji kule, na tunaona wengine wanapona, wengine wanapona, wanasaidiwa na wako vizuri na hawahitaji kabisa kumtafuta huyu Yesu.
Yes.
Una kitu gani sasa cha kumshawishi huyu mtu kwamba asiamini kwenda kwa waganga wakati anaenda kule na anapona tu, anaona kule ni sawa kwenda kule?
Yes. Cha kumsaidia zaidi, kwanza atambue tunapokuwa hapa duniani kuna Mungu ambaye ni Lucifer. Kwa hiyo kule mbinguni alikuwa kama malaika, alikuwa kama malaika mkuu. Kwa ana nguvu yake ambayo anawasaidia watu wanapona kweli, lakini anawapoteza, maana tayari ameshahukumiwa kwenda jehanamu. Yaani hana msamaha Lucifer. Kwa anajaribu kuwafumba watu kwa kuwaponya na kutoa kafara, lakini kule wanapotea, ni wanapewa furaha ya duniani ambayo baada ya hapo ni jehanamu, ni mateso. Kwa ushauri wangu ni kama mimi yale mambo nimeyafanya vya kutosha na faida yoyote sikupata, lakini Mungu amekuja kuniokoa. Kwa niwaombe tu wanaonisikiliza, na kama bado wanaamini mambo ya miungu hayo, waachane nayo, hana faida. Jehanamu ipo mbele yetu, na wale ambao kwa Kristo, roho ya peponi ipo mbele yetu. Kwa ni bora tukaingia kwa Yesu Kristo ambaye ni msaada wa pekee. Zaidi ya huyo ni mwanaume ambaye hashindwi chochote duniani. Yeye ndiye Mwokozi na yeye ndiye amejaa huruma. Kwa niwaombe tu watu wote, kila na kila ambaye huwa nazungumza naye huwa namuomba sana acha na mambo ya duniani, tuingie kwa Kristo. Na nampa mistari ambayo inamsaidia, ambayo inamtia moyo. Wapo wanaoamini na wapo ambao hawaamini, ndio hivyo, sababu shetani amewakalia. Lakini kikubwa tupige magoti kuwaombea kwa pamoja hao watu ili Mungu awasaidie.
Sasa ni kwa namna gani sasa huyu mtu tu ambaye anaenda kwa mganga ama kwa mchawi kwa ajili ya kutafuta tu uponyaji, kwamba yeye atahukumiwa kwenda kuzimu, anawezaje kwenda huko wakati yeye ameenda tu kwa ajili ya kupona na sio kufanya tuseme labda kudhuru mtu yoyote, yeye ameenda kutafuta tu uponyaji?
Asante kwa swali zuri. Ni kweli anaenda kupewa uponyaji. Shida iliyopo kwa hawa ndugu zetu waganga, sababu mimi nilikuwepo kule, wanakufunganisha mkataba wa Lucifer. Kile uendapo kule wanakucheza chale, tayari umeshafunganisha mkataba ambao ni wa Lucifer. Kwa roho ile inapandwa kwako, hauwezi tena kumjua Kristo. Japo umepona, lakini bado umeweka mkataba wa kuzimu.
Ukienda kwa mganga lazima uchanje chale. Ile damu ni faida kwa mapepo. Mapepo ni agent wa Lucifer. Kwa ni hapo tu ndio inatokea sababu hiyo kwamba angalau waachane na maswala tu, kwa sababu ni uponyaji kweli, lakini kuna shoti ambao wao kwa macho ya nyama hawezi kujua. Unaweza kuona ni kitu cha kawaida, lakini katika ulimwengu wa kiroho kuna vitu ambavyo vinaendelea.
Okay.
Yes.
Mimi nimekuelewa hapo vizuri kabisa. Sijajua kama msikilizaji na mtazamaji pia watakuwa wameelewa hapo, lakini bila shaka watakuwa wameelewa kwa upana wake. Wakati tunafika tamati, nataka uweze kutueleza hapo kupitia yote ambayo umeyapitia katika maisha yako, ushuhuda kwa ujumla, na kila ambacho umetueleza hapa, unatamani hasa umwambie nini yule ambaye amefuatilia kama ushauri wa kumwacha nao, ushauri ambao unaenda sambamba na ushuhuda huu ambao umeweza kutoa, unamshauri nini hasa akizingatie baada ya kusikia ushuhuda huu?
Asante. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Cha kuzingatia zaidi ni kwamba walishike neno la Mungu na wawe watu waombaji. Cha pili, waepuke makwazo. Wanaokwaza wawe watu wa msamaha. Yesu alisema samehe 7 mara 70. Mungu alikuwa anajua hilo. Ndio maana akasema samehe 7 mara 70 kwa siku moja hiyo. Kwa wajae msamaha kila wakati. Hiyo ndio faida yao ya kutouawa na mambo ya giza. Labda Mungu tu awaite mapenzi yao. Mapenzi yake Mungu. Yes.
Natamani mtu mmoja hapa ambaye labda ni mchawi, ni mshirikina, ni mganga na amefuatilia hivi, anatamani kukabidhi maisha yake kwa Yesu leo muda huu. Natamani uweze kumuongoza hapa sala ya toba, ama hata mtu mwingine yeyote ambaye amefuatilia anatamani kugeuka leo hii sasa hivi, uweze kumuongoza sala ya toba na kupatia nafasi hii.
Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna mtu yoyote ambaye amenifuatilia na maisha yake ameguswa, ameamua mpe Yesu, naomba uambatane na mimi katika sala hii ya toba. Mungu hapo ulipo atakusamehe. Mungu yeye amejaa msamaha, haijalishi uko nchi gani, lakini bado Mungu anafanya kazi kwa wakati mmoja. Naomba unifuate maneno haya kwa unyenyekevu kabisa. Ingia rohoni ili Mungu akusaidie. Tunaanza pamoja. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda tangu ujana wangu. Futa makosa yangu yote. Bwana, lifute jina langu kwenye kitabu cha mauti, uliandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo, kupitia mtumishi Daudi Masalemu Msemakweli, nimeamini Bwana unaweza. Nimeacha uchawi, nimeacha uovu wa kila aina na kuingia kwako Mungu wa Israeli. Naomba Yesu nisaidie, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, uende kwenye kitabu cha uzima wa milele. Bwana, naomba unipokee, roho yangu ipokee, na nipe nguvu nikutumikie maisha yangu yote sasa na hata milele. Amina.
Amina. Amina. Sawa. Ubarikiwe sana wewe ambao umeweza kufuatilia hiyo sala ya toba. Ni ndogo tu lakini ina maana kubwa sana. Kwa hiyo umeanza maisha mapya, tafuta mchungaji aliye jirani yako kama ulikuwa hujaokoka, anza kufuatilia habari hizi za wokovu. Kuna faida sana kumtumikia Yesu. Kuna faida kubwa sana. Unaweza kuwa unapitia hapo changamoto katika maisha ama unaishi maisha ambayo unaona yana faida na hauko kwa Yesu, lakini hayo yote ni ya muda tu. Ukiamua kumpokea Kristo na kuishi vile ambavyo anahitaji, kuna faida kubwa sana. Haijalishi ni changamoto gani, lakini ukiamua leo utakuwa na faida kubwa. Kwa hiyo kama unahitaji kufahamu masuala ya wokovu, na unaweza ukatafuta kanisa jirani yako hapo, ama kupata mwongozo kupitia kwetu. Unaweza ukatafuta Promover TV, unaweza ukamtafuta mchungaji huyu hapa ama yeyote yule, ili uweze kufuatilia habari hizi, utapata faida kubwa sana. Asikudanganye mtu, kuna raha sana kumtumikia Kristo Yesu.
Amina.
Kwa leo hii, mtumishi wa Mungu, kwenye huduma hii kanisani hapa, ni vitu gani ambavyo ni malengo yako makubwa na unatamani, ama kuna mapungufu gani pengine kwenye huduma yako ambayo unatamani kuweza kuyafikia, unatamani ukiyakamilisha utakuwa na unaabudu ukiwa na amani zaidi kwenye hili kanisa?
Asante sana. Pungufu ambao yapo, cha kwanza kupanua uwanja, maana uwanja tunako kadogo sana, uwanja kwa mkubwa, alafu niweke jengo la kudumu, jengo zuri.
Jengo hili ambalo tunaliona kwenye picha hapo ni sehemu ambayo Umenunua ni uwanja wa kwako ama ni umekodisha ama?
Ni uwanja wa kanisa tumenunua kadogo. Uwanja kadogo tumenunua kanisa. Mabati ndio mabati makukuu tu kwa mtu. Tukajenga matope, jengo la tope angalau tu tuanzie huduma. Sasa kulingana sasa na hali ya hewa tumekuwa nimepasuka kila wakati. Kwa hiyo ni Mungu tu anisaidie, ni maombi ya watu wote wanaosikiliza, anisaidie nipate jengo la kudumu na nipate muziki mzuri. Maana sasa hivi na ninachokiona kumbe unapokuwa na muziki nao ni njia nzuri ya kuvuta watu.
Hauna vyombo kabisa pale.
Sina vyombo, natumia redio tu.
Oh.
Lakini nashukuru Mungu tunamuona pia. Sina vyombo. Kwa hiyo nikipata vyombo vya muziki wa angalau kutosha, najua itasaidia sana. Itasaidia sana.
Wako kama wangapi sasa hapo washirika?
Walio hai wanaingia 8, 9, 10, watu wakubwa juu, lakini wana watoto wa kufika 20 na 20 na 20 na.
Sawa.
Lakini kwa kipindi kile bado hajaanguka, kwa wengi. Baada ya kuanguka tena kama watu wamerudi nyuma kidogo. Kwamba hatari hatari, unajua tena mambo kijijini tena ndio hivyo. Lakini Mungu tuendelea kumuona wapo waliosimama kwa Mungu.
Hebu tukumbushe tena kanisa linapatikana wapi, ili kwa huyu ambaye anatazama pengine yuko kijiji jirani hapa anatamani afike na yes.
Yes. Yes. Kanisa lipo kijiji kimoja kinaitwa Sungamile, wilaya moja ya Msalala, jirani kutoka Kagongwa. Kutoka Kagongwa unaingia pale Sungamile. Ni mkoa wa Shinyanga, nchi Tanzania. Yes.
Sawa. Hebu tupatie mawasiliano yako basi kwa yule ambaye angependa kuwasiliana na wewe zaidi, kukufikia ama ushauri, maswali. Karibu sana.
Namba yangu ambayo iko hewani muda wote ni namba ya Voda 0753445770.
Rudie.
Ni 07534457 halafu 70.
Amin, amin. Inapatikana kwenye WhatsApp.
WhatsApp iko safi, yes.
Okay. Basi nikushukuru sana wewe mtazamaji na msikilizaji ambaye umeweza kufuatilia ushuhuda huu. Yako mengi sana, lakini kwa dakika hizi chache sio rahisi mchungaji aweze kueleza yote, lakini tunakuahidi wakati mwingine pengine tukipata nafasi tutampatia wasaa huu aweze kueleza mengine ambayo hajayaeleza. Kumbuka ni ushuhuda mrefu, ushuhuda miaka zaidi ya 20, uweze ukauelezea tu kwa dakika chache hizi, na unaona pengine labda amegusa hapa, ameacha, ameenda, ameacha, na kuna vingine ulitamani uvisikie hujavisikia. Tutapata nafasi hiyo wakati mwingine, lakini kwa leo hicho ambacho umekipata kikakujenge, kikawe faida, lakini kama kimekubariki pia na wewe sambaza kwa watu wengine. Tuma linki hii kwa watu wengine. Kama unasikiliza kwa sauti, basi tuma sauti hii kwa watu wengine, ili pia na wao wapate kile ambacho umekipata, kifanyike baraka na faida kwao kama wewe ulivyo faidika hapo. Ubarikiwe sana kwa muda wako kwa kufuatilia. Pia ni kukumbushe tu kusubscribe kwenye channel yetu kuu ya YouTube hii inayofahamika kwa jina la Promover TV, PROMOVER. Hii ni channel ambayo inapatikana YouTube na utapata shuhuda, simulizi na mafundisho na mambo ambayo yatakujenga sana kiroho. Endelea kufuatilia na endelea kusambaza kwa watu wengine wengi, utabarikiwa sana sana. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri na ndio nimekuwa mwalimu katika darasa hili siku ya leo, na tunalifunga hivyo darasa hili la ushuhuda mpaka wakati mwingine. Na yule ambaye alikuwa nyuma ya kamera hapo kuhakikisha picha, sauti, mwanga vinakaa vizuri kabisa, yeye ni Eric Audax kutoka hapa Sungamile, mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama. Tukushukuru sana na asante sana. Mpaka wakati mwingine, endelea kufuatilia Promover TV. Shalom shalom.